Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetangaza kuanza kwa mzunguko wa 12 wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao utafanyika mkoani Morogoro na sehemu ya mkoa wa Tanga kwa siku 7 kuanzia Machi 1 hadi 7, 2025. Akifungua mkutano wa wadau wa uchaguzi mkoani Morogoro Februari 17, Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi amesema uboreshaji huo utafanyika kwenye mkoa huo na mkoa wa Tanga kwenye halmashauri za wilaya ya Bumbuli, Handeni, Pangani na Mkinga.
Kufanikiwa kwa zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Morogoro kunategemea sana ushiriki wenu katika kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wenye sifa wajitokeze kwa wingi kuandikishwa au kuhamisha au kuboresha taarifa zao. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na tume ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari. Taarifa hizo pamoja na mambo mengine zinajumuisha zoezi lililofanyika la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo.
Wakati huo huo, mkurugenzi wa uchaguzi Kailima Ramadhani ametaja matarajio ya uandikishaji pamoja na vituo vya uandikishaji vya daftari la kudumu la wapiga kura vilivyopo kwa mkoa wa Morogoro.
Kwa mkoa wa Morogoro tunategemea kuandikisha wapiga kura wapya 302,752. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 18.7 ya wapiga kura wapo sasa kwa daftari la kudumu wapiga kura kwa mkoa wa Morogoro ambao waliboreshwa mwaka 2019 2020 ambao ni 1,612,952. Kwa kama makisio haya yakienda kama alivyo, mkoa wa Morogoro wakati wa uchaguzi huu wa rais wa bunge na madiwani tutakuwa na daftari kwa wapiga kura lenye wapiga kura 1,915,704. Aidha, idadi hii kwa maana ya kitaifa na ya mkoa wa Morogoro inaweza kubadilika. Inawezekana kuna watu 2015 walikuwa na sifa ya kuandikishwa.
Baadhi ya wadau wa uchaguzi wanaoshiriki mkutano huo wa tume kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wakaeleza maoni yao.
Mimi kama mwenyekiti wa NRA mkoa wa Morogoro natoa nasaha kwa wakazi wote wa Morogoro kujitokeza kwa wingi katika swala zima la uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Ndugu zangu, tunapeana haya, tunakumbushana kwa maana tuache malalamiko, vijana, wazee, wakina mama. Huu ndo wakati sasa wa kuingia katika uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao tunawahitaji. Sasa huwezi ukachagua bila kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
Nikiwa mwenyekiti wa wanawake wajane mkoa wa Morogoro, ninatoa uhamasishaji kwa wajane wote, tusikae nyuma, tujitokeze kwenye uboreshaji wa daftari la kupiga kura sambamba na kutumia haki ya msingi. Muda ukifika tugombee nafasi ili tuweze kufaa kuwa washiriki wazuri katika vikao vya maamuzi, kwani taifa hili linatutegemea sana wanawake, linatutegemea sana katika mambo mbalimbali. Hivyo tusikae nyuma, tujitokeze, tuhamasishe katika maeneo mbalimbali ili watoto zetu, waume zetu, majirani zetu, yani tuangalie mbele, nyuma, kushoto na kulia, wote tutoke pamoja tukajiandikishe na baadaye tuende tukapige kura ili tuweze kupata viongozi wazuri watakaotuongoza katika miaka 5 ijayo.
Kuna wale ambao walikuwa wana hiyo kadi na hawajaweza kuhama kutoka kwenye kata moja kwenda kata nyingine, hao hawahitaji kwenda kuandikisha tena, badala yake watatumia kadi hizo hizo katika kupiga kura. Na kundi lingine ambalo naweza nikalizungumzia ni kwa wale ambao wamehama kutoka kata moja kwenda kata nyingine au jimbo moja kwenda jimbo lingine. Hao wanahitajika kuja kwenye hivyo vituo Kwa ajili ya kuboresha taarifa zao ili waweze kuwa na sifa ya kuchagua viongozi wao, yani madiwani, wabunge pamoja na rais. Lakini kundi la tatu ni wale ambao hawana hiyo kadi kabisa na hawajawahi kujiandikisha kwenye hilo daftari la kudumu, basi pia na wao waweze kufika kwenye vituo kwa ajili ya kujiandikisha. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hawa kila mmoja anayo haki ya kupiga kura na anayo nafasi ya kuweza kumchagua kiongozi atakayeweza kuongoza nchi yetu ya Tanzania.
Vituo vya uboreshaji vimewekwa kwenye mitaa, vijiji na vitongoji na vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji huo umebeba kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Zaituni Mkwama, Daily News Digital.